Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Muda huu tupo na Happy. Happy ametutembelea nyumbani kuja kutusalimia, lakini pia kutupa taarifa ya kile kinachoendelea akiwa huko nyumbani, kwa sababu toka nimeenda mara ya mwisho kwa kina Tina, alafu nikarudi huku nikaja nikafanya naye kipindi hapa nyumbani, alivyoondoka mpaka leo ni kama siku 4 hivi, 3 4. Kwa hiyo sijui kinachoendelea mpaka sasa hivi, ingawa mara ya mwisho nilizungumza naye nikamwambia hakikisha kila pesa tulioitoa ni kwa ajili ya kile ambacho tulikuwa tumekuambia na ukatuahidi utatekeleza. Kwa hiyo Happy huyu hapa, tupo naye hapa, atazungumza kwa kina tuweze kujua machache ama mengi yanayohusiana na safari ya Tina. Happy, mambo?
Safi, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Tuambie, hili vazi leo hii alikupa wazo nani kulivaa? Maana sijawahi kukuona hata siku moja ukiwa umevaa.
Mwenyewe nimevaa tu.
Ilikuwaje? Ulitamani baada ya kuona baadhi ya watu wanavaa hivi ukatamani na wewe ujaribu, ama ikoje ikoje?
Navaga. Sema tu hujawahi kunikuta.
Mimi sana sana naonaga madera. Hizi za hivi sijawahi kuona.
Ndio nimeanza kuvaa.
Kwa maana yake umechagua hili vazi sasa hivi.
Ndio.
Sawa, na limekupendeza sana. Mtu akikutazama ambaye hakujui kama unaitwa Happy anaweza akajua binti fulani hivi wa Kiislamu.
Asante.
So jitengenezee mifumo ya kuwa hivi wakati wote. Ukijitengeneza katika namna ya stara, ni rahisi sana kuolewa na mtu sahihi, ni rahisi sana kupata mtu ambaye anajitambua, ni rahisi sana kufanikiwa mambo yako mengi kwa sababu utaonekana ni msichana ambaye unajitambua, uko smart hivyo.
Sawa. Sawa.
Haya, mara ya mwisho tu nilikuja nyumbani tukazungumza, si ndio, kuhusiana na dada yako na kila kitu. Mauzauza yalikuwa yanatokea kama hivyo, kulala nje na mambo yote kwa ujumla. Jana ulinipigia simu ukaniambia kwamba ilifikia hatua hadi majirani wakawa na doubt, wanasema kwa nini iwe hivi na vile na vile. Yaani kwamba kwa nini ndugu yako unamwacha akiwa nje mazingira haya na kila kitu, kama mna ugomvi malizeni na kila kitu. Nataka nijue toka siku ile sasa nimekuja kumhoji zaidi ya mara 3 mara 4, lakini pia ukawa hautaki aingie ndani na kila kitu. Maisha kwa ujumla yalikuwaje? Hali uliyoipitia ni hali ipi kwenye mazingira yote kwa ujumla pale nyumbani?
Kwa maisha niliyopitia ilikuwa magumu kidogo. Japo sio sana, ila alikuwa kwangu mimi kufanya maamuzi magumu kama kumfukuza dadangu vile. Cha kwanza alikuwa hana sehemu ya kulala. Cha pili alikuwa hana sehemu ya kula. Cha tatu sijui, kuna muda alikuwa analala pale nje. Kwa hiyo anaweza akashinda pale kuanzia asubuhi mpaka jioni. Naweza nikatoka hapa kwenye mihangaiko yangu nikamkuta tu pale nyumbani, kaa kwenye kochi, ananiomba msamaha kama mdogo wake. Mimi namkatalia, naambia ni kwa maisha uliochagua mara ya kwanza urudi nayo hayo hayo. Mimi kama mdogo wako utakao unisikilize, tusikilizane, na mimi nitachotoa nitakusikiliza kama dadangu. Ila wewe uliamua kupita njia yako kupita, sawa. Ndio hatima yako imekupeleka huko. Wewe endelea. Mimi nitabaki tu na hawa wadogo zangu, nitahangaika nao hao, Mungu acho na acho nigaia, nitashukuru Mungu. Akininyima acho nitashukuru Mungu. Hivyo yani tukawa tunabishana. Kwanza mwanzo alikuja kwa mtata mtata. Alivyo kama baadaye kila siku ninavyozidi kwenda mtu anazidi kuwa tu mpole, anajishusha kama dada. Na mimi kama mdogo wake nilikuwa namuonea sawa huruma. Yaani ikawa kuna muda sema ndio hivyo ni dada, ila kuna muda unatakiwa umwache mtu kwanza ajifunze kwa kosa lake. Kaka akaa tu, mara kaenda kwa nyumba ile, mara akashindwa huku, mara sema sijui anashinda kwa rafiki yake, yaani hivyo. Mwisho wa siku ndo sikio ukaja wewe ukamchukua ukaja naye hadi huku. Ulipokuja naye huku mimi tena sikumuuliza, ila alivyorudi jioni alikuja ni mtu mwenye tabasamu zuri, mwenye furaha. Akaniita kwa upendo, akaniambia mimi nimetoka kwa kaka. Nimetoka kwa kaka. Akaniambia 1 2 3, na mimi kama ni dada nimeomba msamaha. Nikaambia sasa kama umeomba msamaha kakwambiaje? Akaambia tu kaka kanigea hela nikatafute na mimi chumba. Nikamwambia sawa kwa hilo. Asante. Utakaa unatafuta chumba mtaa huu au utahama hapa?
Akaniambia hapana, hata tafuta mtaule. Kwa hiyo mimi alivyotoka hapo tena sikumfuatilia, nikamwacha. Alivyoondoka pale hakurudi siku hiyo hiyo. Akarudi siku ya pili yake. Alirudi kwenye muda kama saa 4 hivi au saa 5. Akanikuta zangu pale, mimi nilikuwa naasha zangu moto, nibandike zangu mboga. Ni kama tu mtu akaja na furaha, yani kawaja mtu kama ile kabadilika. Akanisalimia pale, alikuja na zawadi akawagea watoto, mimi nilikuwa zangu naasha zangu moto. Akatukaa tumekaa pale tukasalimiana, akaniambia mimi nategemea kuondoka na sitakaa mtaa kwa sababu nilipata chumba maeneo kama ya Mbezi sijui. Mbezi ya Mikoroshini hivi. Njia ya kwenda Mbezi kuna kituo kinaitwa Mikoroshini. Nikamwambia sawa. Akatoka zake pale, nikamwona tu akatoka kidogo, baada ya muda tena akarudi. Nikamwambia sasa unavyoenda kupanga chumba una vitu vya kuanzia? Akaniambia unipe godoro moja. Nikamwambia nikupe godoro moja. Kwanza mimi nikaa namkatalia. Akamwambia mimi tayari nishaongea na kaka, nitachukua tu godoro moja, nitaanza kwenda kuanza maisha yangu. Nikamwambia kama umeongea naye sawa, hamna shida. Na mimi nitamuuliza. Akanambia sawa. Akatoka zake hapo kashinda shinda pale, jioni kaka akaondoka zake huko. Anapendaga kulala. Ndio.
Sawa, so umesema kwamba ulikuwa unaishi mazingira magumu pale nje, ikiwemo majirani kuanza kuzungumza kuhusiana na situation yenu. Labda tusimulie hapo, majirani walikuwa wanazungumza nini kuhusiana na dada yako?
Oh, walikuwa wanaona tukipika chakula sisi tunakula wenyewe, hatumfuatilii. Kwa wakawa wanakuja pale wanakaa, utasikia wanaanza kuniambia wewe huyu ni dada yako, hata kama akakosea hutaki kumnyima chakula, hutaki kumnyima sehemu ya kulala. Nikaambia mimi ukitaka jamani kuishi vizuri usifuatie maneno ya watu. Mimi nilikuwa nawaacha tu, naambia hapana, hayo ni mambo yetu binafsi. Kwa hiyo ndo kachagua njia yake, mwache afuate njia yake, na mimi nitafuta njia yetu. Kwa hiyo hapo hakuna mtu kumuingilia mwenzie.
Lakini hakuna jirani hata mmoja ambaye alikaa akamwambia kama vipi, pataneni bwana, haya mambo yaishi na nini, ikawa serious kabisa watu hivyo. Hakuwepo mtu wa hivyo?
Wale alikuwepo kuna mama hivi, la mimi nikamwambia hapana, kwa sababu yeye ndio alichagua maisha yake yeye hivyo. Kwa hiyo unajua mtu akichagua maisha yake akiwa hivyo, no kumuingilia. Mbona mara kwanza alikuwa anaitwa mimi kama mdogo wake nilikuwa naenda kumshtakia mtu anamuita yeye anielewi. Nilikuwa naongea kama dadangu namwambia, nikimwambia naonekana mimi namnyanyasa. Na kwa sababu mimi nafanya kazi, hafanyi kazi, nampangia vitu vya kufanya. Kwa hiyo baadaye alipopata maisha yake nikamwambia sawa, kwanza nilimkatalia kuondoka kwa sababu mimi namkatalia dadangu. Mimi nafaa, mimi namfaa dadangu awe chini, mimi niwe juu yake. Kwa hiyo alipopata sikumkatalia. Aliondoka, nilimsu kwa wema safi, ila amemshinda ndio hivyo. Sana ndio nakataa. Mimi nilimuita mdogo wake. Aliniona mimi sifai. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, huku kwetu alikuja akaomba msamaha, akapiga hadi magoti kabisa, akaomba watu wote msamaha, ikiwemo watazamaji namba 1, namba 2 akakuomba wewe, namba 3 akaniomba mimi msamaha. Hizo taarifa unazo?
Ndio.
Umezipataje?
Aliniambia yeye mimi, yani alivyorudi siku hiyo ndo akaanza kuniambia hivyo. Ila mimi kama mdogo wake, mimi nilikuwa sina kinyongo naye chochote. Mimi nilimsamehe tu kama dada, ila ndo nilimwambia tu afanye. Mimi nilikuwa nimemsamehe, ila kwenye mambo yake abaki kwa mambo yake na mambo yangu abaki kwa mambo yangu.
Lakini ile kukaa kupiga story kawaida, hii masuala ya kupika kula akiwa yuko around pale bado hujamruhusu.
Hapana, nimwambia kila mtu afanye maisha yake. Yaani kula, kulala, ajitegemee.
Lakini story kama kawaida tu mnaongea.
Tunapiga story, tukikutana hapa tumekaa na watu wengi, yani hii tusionyeshe chuki kwa watu sana. Tunapiga story, tukimaliza hapo kila mtu akiamka pale anapita na njia yake. Ndio.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa unaona kuna mabadiliko yanatokea, sio kwamba natuigizia.
Yeah, sasa hivi kidogo Mungu anamsaidia, anafanya kazi zake mwenyewe. Sasa sijui ndio na iko chumba ndo kasema sijui anasubiria huyo mtu anataka akakifungua kioni. Kwa hiyo sasa hivi analala sijui kwa rafiki yake kaniambia.
Sawa, na kuhusiana na chumba ni uhakika lazima atapanga, si ndio?
Ndio. Kwa sababu siku mbili hizi namuona nani? Na kwa uhakika ndio.
Alisema anapenda sana kusuka, alafu cha pili pia ndo kama hivyo alikuwa anapenda biashara zake za kutembea kuna kule kufanya biashara. Kwa sasa hivi yupo tu afanye chochote ama ameshaanza kufuatilia chochote?
Naona sijui kuna kitu chake anafuatilia, maana namuona yuko bize bize sana.
Okay. Na yale makundi, kwa sababu alituahidi kwamba hata yale makundi ya wanaume kushinda nao sijui paka wanapika na nini hatuyafanya tena. Bado na mazingira ya kuanza kupiga piga story na wale wanaume, kwa sababu nimeambiwa pia mara moja moja waga anaenda kule kule, hata yeye aliniambia anaenda kule kwa nani kule kule kwa mlipokuwa mnakaa mwanzoni, wakati mama yenu alikuwa anaishi pale kwa shangazi yenu sijui, si ndio, au kwa babu yenu pale. Hawaji wale watu kukaa naye na kupiga naye stories hapa na pale?
Hapana, sijamuona. Yaani toka siku mbili, yaani toka wiki ile hapana sijamuona.
Kwa maana yake kwa namna kubwa sana kuna mabadiliko.
Ndio.
Okay, sawa. Sawa, nataka nifahamu kitu kinginewe kuhusiana na dada yako, si ndio? Ule mpango wake wa kumleta mtoto wake bado haujafikia, si ndio?
Ndio.
Lakini anakuja kipindi hichi hichi ama?
Nimesikia sijui atarudi tena mshaga hili au akija atakuja ndo na babake afuate baba wa mwisho.
Okay. So mpaka sasa hivi wasiwasi wako ni upi kwa dada yako mpaka unakufanya usimweke karibu sana kwenye kila kitu?
Nataka kwanza ajishikilie na maisha yake, ajihudumie, maana hawezi jua kesho mtoto wake anaweza akaja kesho kutwa. Yaani anatakiwa mhudumie mtoto wake, amlee kama mama, asikae mbali na mtoto wake hivyo.
Na hichi kitendo cha wewe kukaa peke yako kwenye chumba chako na yeye kukaa peke yake kwenye chumba chake, unadhani itamsaidia nini kwa mtazamo wako wewe?
Itamsaidia kiasi kikubwa. Akiona mimi kitu fulani nimekifanya, yeye hajakifanya, lazima leo itamuuma, atapambana kwa kasi, atafanya kitu fulani. Na mimi nikiona yule mwenzangu kanunua kitu fulani, mimi sijanunua, nitaona kanizidi, na mimi nitake kitu nitakitafuta nitakifanya. Kwa hiyo tutakuwa kwa mfano kuna mashindano, mwisho wa siku wote mnajikuta mko level sawa na mtakuwa sapo wote mko sawa. Kwa hakuna mtu wa kumdharau mwenzie na hakuna mtu wa kumheshimu. Yaani hivi tutakuwa tunaheshimiana kama yeye dada mimi mdogo mtu.
Okay.
Ndio.
So ni kitu kizuri kwa hicho ambacho tumekiamua.
Kizuri.
Kulikuwa kuna ubaya wote kama mngeendelea kuwa pamoja pale nyumbani?
Tukiendelea kukaa pamoja tutategeana. Kwa sababu yule atakina yule ataona yule mdogo dadangu mimi yupo anitafute. Mimi kwa nini nitafute? Na mimi yule ataona mdogo wangu yupo kwa mimi mtafute. Kwa hiyo tukikaa mbali, yeye kanunua kitu fulani, mimi leo lazima itaniuma. Lazima na mimi nitatafuta nitamzidi kete. Na yeye akiona kitu fulani nimekifanya ataanza hivyo, yani mtakuwa mashindano, mwisho wa siku sasa mkifika huyu mwenzake kingine nikamwenzie kakiona hichi hapa na ndani kwake naye kipo ataona sasa hivi tuko hivyo sawa. Kwa hiyo nitakuwa tunaheshimiana.
Okay. Na vipi kuhusiana na watoto? Wewe utaendelea kubaki nao watoto wote, yeye atabakia peke yake kule anapoanza maisha, ama labda kuna namna ambayo unaitazamia labda mgawane baadhi ya majukumu, mfano kwa watoto, yeye atamchukua labda Christopher labda na binti yake, wewe utabakia labda na wengineo. Hiyo imekaaje kwa upande wako, ama utabakia na watoto moja kwa moja?
Hapana. Mi yeye ndo dada mwenye maamuzi. Kwenye watoto mimi siwezi toa maamuzi, ila yeye pale ndo atakuja kuniambia au bwana kaa na watoto mimi nitakuwa 1 2 3 au wewe hivi na hivi. Kwa hiyo yeye ndo namsikilizia kama dada.
Wewe unadhani nzuri ipi hapo kwa maoni yako?
Mimi nzuri akiamua kuiachia awe anatusaidia tu kuwalea wadogo zetu sawa.
Mimi nataka maoni yako binafsi.
Yangu mimi binafsi sawa, tukigawana sio mbaya.
Kwa sababu gani unadhani, kwa sababu gani na yupi na yupi na unadhani akikaa na Tina itakuwa vizuri zaidi?
Akikaa vizuri na Tina, mimi naona Christopher.
Christopher. Kivipi?
Kwa sababu mimi na Christopher hivi sana.
Okay, sijafuatana.
Yaani tukikaa mimi na yule nahisi ndani naona hapo hivi tu wakubwa wenyewe kuna muda tunapigana. Kwa hiyo akikaa na Christopher itakuwa kidogo ukorofi utakuwa umepungua.
Christopher si independent yule, anaishi mwenyewe, anakujaga tu kula. Christopher kumtoa. So hapo tunazungumzia wale ambao ndo wanakaa wanakutazama wewe masaa 24.
Mimi hata labda Rose.
Rose. Kwa nini?
Yaani hivyo labda Rose.
Yaani kukaa na Rose ndo vizuri kwako.
Ila mimi naona ni mazoea baki tu. Mimi sidhani kama kwa mdogo wangu, kwa sababu ni dada, tutakuwa tunaenda tunatembelea au anakuja siku ya Jumapili hivi. Ila Johnson itakuwa mdogo sana.
Sasa mdogo kivipi? Kwani kule anapoenda anaenda kwa nani?
Johnson hapa hata Vero atabaki mpweke.
Si kwa dada yake?
Kwa sababu Rosa anajitambua, Johnson bado. Yule kaenda kazini, Johnson mara karudi shule, anaenda kwenda uani nini, waje mazingira kule hajazoea hivyo.
Kwa hiyo kiuhalisia wewe utabaki na watoto kwa sababu umejaribu kufikiria unaona hapana.
Mazingira kule mpaka baba mwenyewe ayazoee nini nini hivyo.
Sawa. Kuna mtu alinipa hela 100,000 hapa. Sawa. Unaweza kuongea chochote. Maana amenipa ni siku nyingi sana. Nilikuwa nakwambia atakustua, atakustua, atakustua ni zaidi ya wiki sasa. Unaweza kuzungumza chochote. Maana iko kwenye simu sijaitoa.
Nasema namshukuru. Asante sana, Mungu ambariki na amzidishie.
Namsema tuongeze ongeza kwenye mahitaji ya kwako pale na watoto na kila kitu, basi mambo yatakaa vizuri. Nataka nifahamu wewe umerudiana na bwanako. Maana yule sio mume wako, bwana wako umerudiana naye.
Hapana.
Mbona kama mna ukaribu sana sasa? Au ndio ile kauli ya wazazi hawaachani?
Wazazi wanaachana kwa sababu wangekuwa waachana wasingekuwa wanakaa mbali kwa mbali. Mwanzoni unajua kuna kitu kimoja. Mwanzoni mimi kuna mtu alinikalisha chini, ni tuseme ni kama mamangu, ni kama bibi yangu, yaani niseme ni kama mtu wangu wa karibu sana. Aliniambia nikitaka kuishi na mtu vizuri. Zamani nilikuwa namtukana, akipiga simu unajua kuna ule ubishi. Nikajikuta mimi ni mtoto wa kike, ni mtoto wa kiume. Nikaamua mimi niachane naye, nijishushe chini, ane hata yeye nifanyie kitu. Kwa hiyo kwa muda akipiga simu nataka kuongea na mtoto wangu nini nini na nini, namwambia sawa, ataongea naye. Ila mimi nikiwa na shida kama mzazi, siwezi eti mwambie anitumie. Mtoto akishika na shida, ambaye mtoto anaumwa, sasa yeye ndo kujiongeza. Atumie hela asitume. Naambia bwana mtoto wako anaumwa, nimemaliza. Mtoto naye sasa nataka kuongea na baba nampa, kwa sababu yule ni mtoto wa kike, ila anaonekana kama upendo ukamsha sana, kabaki kuna muda anamtaja. Mpaka kuna muda tu marafiki zake wenyewe wanamshauri bwana hivi na hivi. Kwa hiyo siko tena kugombana naye, wala sipo naye kubishana naye. Na sasa hivi najihisi niko naishi kwa amani, kwa upendo. Kwa hiyo sio tena kubishana na mtu tofauti na nyuma tubishane mara tutukanane, hapana. Kwa hiyo hivyo sijarudiana naye, ila kuongea naye kwa muda nipigia simu naongea naye vizuri kama mtu wa kike nimejishusha, kwa sababu kubishana naye.
Ndo hadi malavu lako.
Love hapana.
Message zako, si unipa simu nikuwekee Facebook wewe.
Alafu mimi bahati nzuri kwenye message sio mpenzi kwenye kuchati. Yaani hapo
Wewe yale maua maua nini? Sikuwa namtumia.
hapo yani kwenye message mimi, yaani hata ukisawa ukimuuliza hata dakika message mimi kwenye kuchati hapana.
So yale malavu love ya nini yale? Na maneno maneno ya kimahaba.
Hapana. Mimi mwenyewe kwenye kuchati huwezi mtu kunikamata. Yaani mimi kusema kwa asilimia tunajiamini kwenye kuchati na kuaga ni mgumu sana kujibu message. Yaani mgumu. Yaani message mimi nikijibu moja mbili.
Siku hizi jamaa anapandisha hadi mlima ule anakuja kukutembelea kule. Alafu nasikia ni mara kwa mara pale.
Kuja anakujaga ndio.
Anakujaga kwa lengo gani?
Kwa muda anakujaga pale kwa kaka yake, wala mpaka wanamsema, wanasema sio vizuri. Kuna Mungu wangu ni stili mdomo nao huu. Jamani, kuna muda anakuja kwa ajili ya mtoto wake.
So wewe unadhani ni kwa sababu gani hauwezi kuendelea naye, au ni kwa sababu gani unaweza pia kuendelea naye? Au kuna ugumu gani wewe kuendelea naye? Yaani nini ambacho kinaweza kiweka pingamizi au kikarahisisha mambo kuendelea?
Unajua, niseme tu ukweli wangu wa Mungu. Unajua maisha kipindi cha mara kwanza na kisha tofauti. Mara kwanza nilikuwa nimejaa na uoga, mimi maisha nitawezaje kuendesha peke yangu na mtoto kumlea peke yangu. Ile nimeona ukikaa mwenyewe mimi naona kama maisha yanakuwa kiuhuru zaidi, yani unafanya kitu kwa kupata yani msukumo. Unajua mimi nina mtoto mmoja, si ndio? Naona kitu fulani nikikaa nyumbani mtoto wangu atakula nini, atavaa nini? Na ukijumlisha na Johnson, mimi nasemaga na watoto wawili jamani, wa kiume na wa kike.
Nikisema nikae kumtegemea mtu na Johnson na Vero, hao wanahitaji kula, hajaumwa, hajataka hichi, hajataka hichi. Kwa hiyo yani najikuta yani moyo wangu unapambana zaidi ya kumtegemea mtu. Kwa hiyo yani hayo maisha, kuja kuolewa nitaolewa. Ila baada nimebaki miaka hiyo jamani 4, namuomba Mwenyezi Mungu anifikishe ndio nitakuja kuolewa.
Imebakia miaka 4.
Of course.
Kwenye hiyo miaka 4 unakuwa unafanya nini? Yaani nini ambacho nakisubiria ili kisha timia miaka 4 ndio utaolewa?
Oh, miaka 4 hiyo. Kwanza ni namuomba na najiombea Mungu anipe mafanikio. Nikitoka pale najua nimeolewa na kazi yangu nzuri, kama ni mga wangu, kama kitu fulani nachoendelea, maana sio kwenye akili yangu jamani jakaa tu mgahawa na kitu chengine. Na mimi napenda sana mtu kusuka. Napenda sana mtu kusuka suka hivi. Hizi za rasta sijui kija vitunguu uzi na suka. Kwa hiyo naweza nikaa hivyo, naweza nikafungua labda salon changu kidogo, tukajifunza kusuka rasta nini. Kwa hiyo yani najikuta baadaye Mungu unavyofanya kazi kwa juhudi na kitu kinaongezeka. Kwa hiyo nitakuwa bana kazi zangu, muda wangu unaruhusu. Sasa hapa nitafute mwenzangu kuongeza labda watoto wengine, nitakuwa tena nishakuwa mama mkubwa, ni watu wangu washakuwa mkubwa. Johnson hapo ana miaka mingapi? Ana miaka kama 10, Vero ana miaka 7, yani hivyo. Mimi nina miaka 25.
Utakuwa na miaka 25?
Of course.
Yaani miaka 4 mbele ndio utakuwa na miaka 25. So sasa hivi 21.
Eh. Ndio.
Sawa. So watu ambao wanaogopa kuyaanza maisha peke yao wanaamini hawawezi kutoboa mpaka waliowazalisha waweze kuwapa chochote kitu, na ndio maana wanafikia tu hadi wanakuwa na hasira na kila kitu. Unawaambiaje?
Kwa mimi ninachoambia, alafu kwenye maisha usiamini tukiwa na mwanaume ndio yaani umekuwa mpweke. Mimi naona mbona bila mwanaume inawezekana. Unaweza ni ukafanya vitu vyako vikaenda. Kwa sababu ukimteka sasa hivi. Kwa sasa hivi kwanza wanaume wauaji hamna. Wanaume wengine nao wanahitaji kutunzwa vile vile. Kwa sasa hivi bora mtu jihudumie mwenyewe tu. Ukijihudumia mwenyewe inakuwa vizuri. Na kwanza maisha peke yako sio kama mwisho. Mwanzoni japo mwenyewe niliogopa niwezeje kuishi na mtoto, ila hapana. Kila siku zinavyozidi kwenda na Mungu anakufungulia riziki.
So wasiogope kutoka kama wamezalishwa au wametelekezwa na watoto. Huo ndio muda sahihi wa wenyewe kuweza kupambana, kwa sababu inapotokea wanaogopa kuamua, maana yake ndipo ambapo wanaingia katika mazingira magumu, si ndio?
Ndio, kwa sababu unaweza ila mimi moja, mimi mtoto wangu nimeanza kumwacha ana mwaka na miezi 2 ndo kaacha kunyonya, ndo nikaa nafanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa najichukulia tu mwanzo, japo nipata shida kama wiki 2 mbele hivi, namwacha mtoto wangu off, ila baadaye kazoea, nilikuwa nakuta mtoto wangu kaoga na kula najihisi furaha, yani vile hivyo yani.
Sawa. Na baba mtoto anafahamu kwamba mtoto saizi ana umri wa miaka 3, si ndio? 3 eh?
Eh, 3.
Na miezi ngapi?
Na miezi 2.
3 na miezi 2. Anafahamu kwamba mtoto anatakiwa aanze shule?
Anajua. Mimi kwa kila kitu kinachomtokea mtoto namwambia kama ni baba. Akiamua yeye sasa afanye au aache. Yaani nikishamwambia imeisha. Mimi nakata zangu simu. Kama mtoto anaumwa, mtoto anaumwa. Siwezi kumwambia eti oh nataka hela ya mtoto matumizi. Nikimwambia bwana mtoto anaumwa, yeye ndio anatakiwa simu, mtoto wangu anaumwa, nitatuma hela au nisitume. Yeye ni maamuzi yake kichwani mwake. Kwa hiyo mtoto nishamwambia, mtoto anatakiwa aanze shule. Hiyo ni jukumu lako, utoe ada usitoe, hiyo mimi tayari mradi nishakwambia, ili nisionekane oh mwanamke anadharau. Hapana. Nimemwambia kama baba. Na juzi hapa nimetoka kumkumbusha. Jumatatu mtoto anatakiwa aende shule. Hajanigia majibu, akaniambia akanipigia simu akamwambia oh mimi nitatuma hiyo hela au nitakuja kumwanzisha mwenyewe shule. Nikamwambia sawa, hilo ni jukumu lako. Mimi tena nihusu wewe.
Sawa. So mwanao wakati ana umri wa miaka 20, wewe utakuwa na umri wa miaka mingapi?
Nitakuwa kama mwanangu na miaka 20.
30 ngapi? 30 kama 35 hivi.
Unakuwa na 35. Haya bana. 35 sio mkubwa. Sawa. Neno lako moja kwa watu wote ambao wamechukizwa na Tina lakini bado wakaendelea kuweka moyo kutaka kumpambania wakamtumia hiyo 200,000.
Mimi nasema tu kama dada yangu amsamehe, kama ni dada yangu hata mimi nimemsamehe kwa moyo wote. Namwombea msamaha tena, hatarudia kosa, kasharudia kosa yake ila hatarudia. Asanteni kwa kumsaidia dada yangu na Mungu awabariki. Na asanteni kwangu mimi pia.
Sawa. Haya mtazamaji, Tina huyu hapa. Haya mtazamaji, Happy huyu hapa ameshaongea kwa kiwango kikubwa kutokana na maisha ambayo anaishi na ndugu yake Tina. Ameongea kwa upande wake. Lakini cha pili, amewashauri mabinti wote ambao walizalishwa wakaacha bila msaada. Na hichi kitu inabidi tukiweke sawa. Msiogope kuondoka kwenye mazingira ambayo unaona hakuna faida aina yoyote, kwa sababu pindi utakapoamua kuondoka ukaanza kukutana na changamoto, ndipo akili itafunguka na utaanza kufanya mambo makubwa. Ukitaka uwe na ufahamu mkubwa sana na kuchakata mambo mengi sana, hakikisha unaondoka ulipo hapo kwenye sehemu ya kutegemea, unasimama peke yako ili uwe huru na akili yako. Sasa akili ndio itakupeleka sasa kwamba hapa sasa hivi nitakuwa nifanye kitu fulani kwa ajili ya watoto, ama nitakuwa nifanye vile na vile na vile. Ila ukibakia kukaa kusubiria msaada, akili yako italala, hautofanikiwa wala kufikia malengo yako yoyote. Lakini la mwisho amesema pindi ambapo mtoto wake atakuwa na miaka 20, yeye atakuwa na miaka 38, sio 35. So atakuwa na miaka 38, si ndio bwana? Kwa sababu sasa hivi ana miaka 3, si ndio eh? Kwa hiyo atakuwa na miaka 38. So sisi tunamwambia kila laheri yeye pamoja na mtoto wake, lakini pia tunaamini mtaendelea kumchangia, ingawa sijaona hata mtu mmoja achange kuhusiana na Happy kwenye lile swala la biashara ambalo tulikuwa tumeongea, ila sasa naombeni wasisitize tumfungulie basi hata hiyo saluni ambaye haina gharama sana, kama tumeshindwa kwenye mgahawa. Ingawa nilikuwa naona mgahawani ni rahisi sana, kwa sababu vitu vya saluni vinahitaji kahela. Tuchangishe, tumsaidie, tumsapoti. Yani hakuna mtu hata mmoja aliyetuma chochote. Naombeni mfanye juu chini, mweke mlichokuwa nacho tuweze kumsaidia, mambo mengine yaendelee. Baada ya hapa nitamkabidhi 100,000 yake aende akahudumia wadogo zake na watoto wake, kwa sababu sasa hivi shule zimekaribia kufunguliwa, watoto watakuwa waendelee na shule, wa kuanza ndo kama hivyo. Sijui kama kutakuwa kuna option ya kuanza hivyo, lakini nadhani nzuri zaidi Tina, mtoto angeanza shule mwakani Januari, mwezi wa 6 uanze shule. Kuna mtoto ambaye atakuanzisha shule mwezi wa 6? Shule mwezi wa 6 anakubali?
Si chekechea.
Kwa nini asianze tu mwakani?
Mimi naona sasa hivi wataanza tena kuzurazura. Bora si ada nakuwa nalipa kwa mwezi tu.
Wapeleke labda kwenye hizi shule hizi za mtaani mtaani.
Na kuna shule nawapeleka.
Okay. Sawa jamani, sisi tunaishia hapa. Nikitoka hapa nitaenda kule kwa kina Happy. Wakati Happy anaondoka, sasa muda sio mrefu anaondoka saa hizi hapa kabla mvua haijaanza. Yes, nitaenda naye kule. Nitaonyesha sehemu ambapo Tina atakuwa anaishi, na wale ambao mlikuwa mmeahidi kuweza kumsupport biashara, mtamsupport na maisha mengine yataendelea. Hicho ndicho ambacho sasa hivi nakihitaji kutoka kwenu. So, bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.